Iomba serikali na jamii kwa ujumla ulinzi wa watoto wanapokuwa mashuleni, lakini wanapokuwa katika maeneo yao mbalimbali. Hii ni pamoja na mikakati ambayo serikali tumekuwa nayo, na nimeeleza ni namna gani ambavyo serikali tumedhamiria kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto wetu wanapokuwa majumbani, wanapokuwa katika maeneo mbalimbali, wanapokuwa mashuleni, ni lazima sisi kama serikali tuhakikishe kwamba tumeusisitiza na tumeusimamia kwa nguvu zetu zote. Jambo hili nimelisema pia kwamba si serikali pekee yetu, lakini hata wanajamii kwa ujumla tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba ulinzi wa watoto wetu wanapokuwa majumbani, wanapotoka majumbani, lakini wanapokuwa mashuleni tumeuzingatia kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo mkutano huu ni mkutano wenye faida kwa taifa letu, kwa sababu tumekutana na wadau ambao wao wana mchango mkubwa katika sekta ya elimu ambayo sisi ndani ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaisimamia, hasa katika elimu ya msingi ambayo ndio asilimia kubwa watoto wetu wanaopata elimu yao ya msingi katika maeneo yetu. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa ni mkutano muhimu na kila mmoja wenu ni shahidi kwa namna ambavyo wadau na wawakilishi wa kutoka mataifa mbalimbali wameshiriki katika mkutano huu, na sisi kama serikali tunaendelea kuwatia moyo kwamba bila wadau serikali haiwezi kufanikiwa. Na misingi hii ni misingi ambayo Baba wa Taifa ametusisitiza katika nyakati tofauti, lakini hata rais wetu wa awamu ya sita amekuwa akisisitiza umuhimu wa taifa letu kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini pia kushirikiana na taasisi, asasi za kiraia ambazo nazo zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, ikiwa ni pamoja na mchango ambao TenMet wanafanya kwa taifa letu katika kukumbusha na kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu kama serikali kupeleka elimu yenye msingi ambayo itamfaa kila mtoto wa Tanzania, itamfaa kila Mtanzania katika maeneo yetu kote nchini.
Karibu Mheshimiwa Waziri, wakati jambo hili linafanyika pia tunajua tuna swala zima la uchaguzi. Hali inaendeleaje? Na
Hali inakwenda vizuri, na kwa sababu kwa sasa tuko kwenye nyakati za mapingamizi, na baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hili tarehe 14 serikali itatoa tamko kuelezea michakato ya chaguzi katika maeneo yote, kwa sababu kumekuwepo na propaganda nyingi zinazoendelea. Serikali itatoa taarifa kamili nini kinaendelea, nini kimetokea na vyama vilivyoshiriki katika maeneo tofauti, kuanzia level ya vijiji, wajumbe, kwenye level ya vitongoji, wajumbe, pamoja kwenye level ya mitaa. Kwa hiyo tutatoa ufafanuzi wa taarifa iliyokamilika tarehe 14 pale Dodoma, ili kuweza kuelezea hali ilivyotokea, yale ambayo serikali imeyabeba, yale ambayo TAMISEMI kwa maelekezo tuliyoyatoa, hatua ambayo tumefikia kwa sasa ambayo ni hatua ya mapingamizi. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa kwa ujumla kwa sababu michakato bado inaendelea. Kwa wale ambao pengine wana hoja katika eneo lolote, utaratibu uko wazi. Utaratibu uko wazi, na utaratibu huu si utaratibu ambao umebuniwa tu, ni utaratibu ambao umeweka misingi ya utawala wa sheria. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana malalamiko pengine ameinguliwa kwa sababu moja mbili, utaratibu uko wazi kwa mujibu wa kanuni, utaratibu uko wazi kwa mujibu wa sheria. Niwakumbushe kwamba uchaguzi ni sheria. Kwa hiyo kila mmoja wetu yule ambaye anaona hakutendewa haki hapa, basi ana kila sababu ya kukata rufaa kwa ngazi ya juu yake. Tumeweka utaratibu wa rufaa kwa ngazi ya wasimamizi wasaidizi, lakini upo utaratibu wa rufaa wa siku 4 baada ya pengine ukuridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na wasimamizi wasaidizi, basi unayo haki ya kukata rufaa kwenye ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya michakato hii ambayo tarehe 14 pengine saa 7 mchana au saa 6 tutatoa tamko ya hatua ambayo tumefikia ya uchaguzi na taratibu zinazofuata baada ya michakato hii ya awali kuwa imekamilika.
Kwenye kongamano hili la 4 la ubora wa elimu wa kimataifa. Na kwa mwaka huu tuna theme ambayo inajulikana kwa jina la Kiingereza Fostering Resilient Education System for Sustainable Development in Africa. Tunaangazia kuwa na mifumo bora, imara na thabiti ya elimu ambayo itafanya elimu iweze kutolewa zaidi ya darasani. Tumezoea kwa mara nyingi kwamba elimu ndio ukienda ukikaa darasani ndio unaweza kupata elimu, lakini sasa tunataka kuwa na mifumo imara thabiti inayoweza kutoa elimu pia nje ya darasani, lakini pia katika kipindi cha majanga kama kipindi cha magonjwa kama corona, kipindi cha maafa kama matetemeko ya ardhi, lakini pia kipindi cha majanga kama ya mvua yanayokuja na mafuriko mengi. Je, wanafunzi wetu wataendelea kusoma?